Kwa hiyo mtoto anaitwa Gift, mimi naendelea kumbariki, Mungu ambariki, Mungu amtunze, Mungu amlinde, akamfanikishe.
Ni mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga Siriel Mchembe akimbariki mtoto aliyeokotwa wilayani humo na kupewa jina la Gift, ambapo baada ya baraka hizo akatoa neno kwa wanawake kwa kuwataka ambao hawataki kuzaa watumie uzazi wa mpango kuliko kutupa watoto wachanga, kuwa kitendo hicho ni zaidi ya unyama.
Niwaombe wanawake wenzangu, kama hutaki kuzaa, tumia uzazi wa mpango. Huna sababu ya kubeba mimba miezi 9 alafu utupe mtoto. Niwaombe sana wanawake wenzangu, Mungu alitupa roho nzuri za umama, za upendo. Kutupa mtoto ni unyama ambao kwa kweli hauelezeki. Hakuna mnyama yoyote ambaye anatupa mtoto, awe ni mbwa, awe ni ng'ombe, awe ni nani, hakuna anayetupa. Mwanadamu ambaye Mungu amempa akili, amempa utashi, amempa maarifa, sasa yeye ndio anafanyika kufanya vitu vya kutupa mtoto mzuri kama huyu. Mtoto huyu anaweza akawa ndio mkombozi kwenye hiyo familia huko siku za mbeleni.
Kwa upande wake, mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Faisal Saidi akizungumzia hali ya mtoto huyo amesema anaendelea vizuri baada ya vipimo, hakuwa na tatizo lolote la kiafya na anaendelea kumpa huduma.
Mtoto huyu aliokotwa sehemu, nafikiri ni halmashauri ya wilaya, na aliletwa hapa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa kiafya. Afya ya mtoto inaendelea vizuri, hana tatizo lolote la kiafya na yuko vizuri. Pamoja na kupata uchunguzi wa kiafya, lakini pia wauguzi wetu waliishi naye kama mtoto wao, kwa maana walifanya kazi ya ziada sasa ya kumlea. Kwa hiyo tumekaa naye kwa siku 18 hapa kwenye hospitali yetu.
Aidha, muuguzi Saida Zombe ambaye alikuwa akimhudumia mtoto huyo ameeleza kuwa hali ambayo alikuwa nayo mtoto huyo aliyepewa jina la Gift baada ya kuokotwa kama anavyoeleza.
Alikuja siku ya Jumapili majira ya saa 7, alikuwa na kilo 3. Lakini nashukuru siku aliyokuja alikuja ni mtoto ambaye anasikitisha sana. Yaani alikuwa anatoa hadi harufu masikioni, kwenye kitovu. Lakini tunamshukuru Mungu sasa hivi anaendelea vizuri kama mnavyomuona na afya nzuri. Alikuwa na makovu ndani ya miguu, mwilini, lakini sasa hivi ameendelea vizuri, amepona vizuri, ananyonya vizuri na anacheza tu kama mtoto ambaye anastahili kucheza kama anavyokuwa baba na mama yake.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ameomba wadau kuangalia uwezekano wa kuanzishwa kituo cha kulelea watoto yatima, ambapo hapa mkurugenzi mwandamizi wa shirika la World Vision Tanzania Dr. Joseph Mayala amesema wataangalia suala hili ili kusaidia watoto hao.
Na kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni kweli shirika la World Vision Tanzania tunathamini watoto na ndiko tuliko sisi. Watoto kama hawa ndio tumetumwa kuweza kuwahudumia. Naweza niseme lolote sasa kwamba tutafanya nini, lakini ninalichukua hili kwa sababu tayari huu ni ujumbe, ili kusudi kwa kadri Mungu atakavyotuongoza nini cha kufanya. Pengine siku moja kweli kama mlivyosema kutakuwepo na gift orphanage.
Mtoto huyo ni watatu mpaka sasa kuokotwa wilayani hapa, ambapo wengine wawili waliokotwa kwa nyakati tofauti. Kutoka hapa hospitali ya mji Handeni, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.